Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametengeneza na kutupatia mazingira ambayo yanatusaidia mimi na wewe tunakutana hapa madhabahuni, na lengo linabaki lile lile, kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Chochote ambacho tunakifanya madhabahuni ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu na Mungu. Chochote ambacho tunashiriki madhabahuni ni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunafunga, tunashiriki mifungo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunatoa sadaka madhabahuni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunashiriki ibada pamoja za maombi ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Lakini pia hata Roho Mtakatifu anavyoachilia mafundisho yake kupitia kinywa changu hapa madhabahuni, lengo linabaki lile lile, kuhakikisha tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Yaani Mungu walipomwachia ama kumtoa mwanae wa pekee duniani, jambo ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha anarejesha yale mahusiano ambayo alikuwa nayo awali kati ya yeye Mungu pamoja na Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya yale mahusiano kuharibika, ndio ikabidi sasa plan B ipatikane, ambapo akashuka Yesu Kristo duniani kwa ajili ya kuja kutengeneza kile ambacho kiliharibika. Nazungumzia mahusiano. Mungu ni mwaminifu sana, ametupa kibali. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Natamani sana ni kusogeze mbele za Mungu na nataka niombe juu ya nyayo za miguu yako. Niombe juu ya nyayo za miguu yako, nyayo za miguu yako. Wakati Mungu anakuumba aliweka mamlaka, aliweka utawala. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maelezo yako mengi sana wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka utumwani wakiwa wanaelekea nchi ya ahadi. Kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanapewa maelekezo hapa katikati, lakini hata ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba mahali ama kila mahali mtakapopakanyaga nyayo zenu mtapamiliki, nimewapa hapo, mtapamiliki. Unaelewa? Manake nyayo zina uwezo wa kukanyaga mahali na Mungu akakupa umiliki. Kuna mahali ambapo unaweza ukakanyaga na Mungu akakupa umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maeneo mengi sana ambayo umekanyaga na ukakutana na nguvu za adui. Sio sehemu yako ya kumiliki, sio sehemu yako ya kutawala. Ukajikuta unachukuliwa, ukajikuta unachotwa, mamlaka yako yanachukuliwa. Kuna mazingira ambayo unajikuta unaingia ya tabu. Yote ni kwa sababu adui amekuwahi, adui amewahi ule uwezo ambao Mungu alitegemea. Utajitambua mapema na kuchukua hatua. Mungu alitegemea. Na ndio maana alitoa hili angalizo akasema, mahali popote mtakapopakanyaga nimewapa hapo, mtakapopakanyaga nimewapa hapo. Manake mtamiliki hilo eneo, mtamiliki hilo eneo. Lakini kwenye mstari wa 4 akajaribu kuelezea kuhusiana na mipaka, manake mtapita hapa kwenye mto Frati, mtapita hapa mpaka bahari kwenye machweo, akajaribu kuonyesha mazingira mengi sana. Manake ukienda nje ya mpaka, hatimaye utakutana na nguvu za adui ambazo zitakufanya usiweze kumiliki tena. Leo hii watu wengi sana wanapitia struggle nyingi, wanapitia magumu mengi kwa sababu wakati mwingine uwezo wao wa kutawala na uwezo wao wa kumiliki umeshachukuliwa. Adui ameshateka hayo mazingira. Utapambane inavyowezekana kwenye kazi, hakuna namna utatoboa. Utapambane inavyowezekana kwenye biashara yako, hakuna namna utaendelea mbele. Level ambayo walikuwa nayo wazazi wako ya kimaisha ndo level ambayo unabaki nayo hapo hapo, na hakuna hata mtu yoyote ambaye atatoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira yameshakamatwa, nyayo za miguu yenu zimeshakamatwa, hatua zenu zimeshafungwa, hauwezi ukapiga hatua ukaendelea mbele. Kuna namna mmeshikiliwa mahali. Sasa maombi ambayo nataka niaachilie sasa hivi ni maombi ya ukombozi, na ni maombi ambayo yanakwenda kukutoa kwenye kifungo ambacho adui alikukamata, adui alikushikilia na ukashindwa kabisa kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ruhusa hii. Asante kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo umenipa ili niweze kutamka maneno ambayo yanamsaidia mama huyu, niweze kutamka maneno ambayo yatamsaidia baba huyu, labda ni kijana, labda ni binti, na kuna namna moja ama nyingine amekamatwa kwenye mazingira ambayo anashindwa kuelewa ni kitu gani kimetokea. Amejikuta yupo kwenye utumwa wa mahusiano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kutokana na mazingira anayoishi, amejikuta yupo kwenye utumwa kwenye kazi yake, ni mtumwa kwenye biashara yake, wengine ni watumwa hata katika dhambi, wamejikuta ni watumwa katika magonjwa. Hakuna kitu kinabadilika kwenye maisha yao, lakini yote ni kwa sababu wakati mwingine wamekamatwa, hatua zao hazijaongozwa na wewe, wamejikuta wanapelekeshwa katika mazingira yasiyo sahihi kwenye maisha yao. Nami ninawaombea sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unakwenda kuwakomboa. Kama ni vifungo kwenye miguu yao, adui amepata nafasi ya kuwakamata na wanashindwa kupiga hatua za kimaendeleo kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, nguvu zozote za adui ambazo zilisimama na kujiinua kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maendeleo ya familia hii, katika jina la Yesu Kristo, miguu ya watoto ambayo imeshikiliwa na hata hatuoni maendeleo tena bora katika shule zao, masomo yao hayako vizuri tena katika fahamu zao, Baba, katika jina la Yesu ninaachilia ukombozi wa damu yako iliyomwagika msalabani. Unawakomboa watoto wao, unakomboa ndoa zao ambazo Bwana zimeharibika, maana miguu ya mume, nyayo za mume zimekamatwa na adui, na hata wakati mwingine amesahau familia yake kabisa, familia imesambaratika, mume ameondoka, hajulikani alipo, watoto wanapata tabu, wanapata changamoto. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawaombea watu hawa Bwana, usinyamaze kwenye maisha yao. Ninawaombea watu hawa Bwana, ukawakumbuke na kuwatendea wema wako. Neno lako linasema unasikia vilio vyao na unatazama machozi yao, nawe uko tayari kushuka kwa ajili ya kuwasaidia. Baba, uliyenipa nafasi ya kutamka ahadi zako mbele ya watu wako, ndo natamka sasa ukawatendee wema wako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye yuko tayari kupokea neema hii Bwana, yawe kumtembelea kwa jina la Yesu. Maana Jehova unapita sasa kwenye maisha yao. Yesu unapita kwa ajili ya kuwasaidia. Yesu unapita kwenye ndoa zao. Yesu unapita kwenye kazi, unapita kwenye biashara. Yesu unapita kwenye fahamu za mume, unapita kwenye akili zao, unapita kwa watoto wao na masomo yao, unapita kwenye afya zao kwa jina la Yesu Kristo ninawaombea. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu unatosha. Asante kwa sababu unaweza. Sasa ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza kutoka madhabahuni. Natangaza uwezo wa kumiliki na uwezo wa kutawala, maana nyayo zao zimekombolewa kwa damu iliyomwagika msalabani. Miguu yao imekombolewa sasa kwa damu iliyomwagika msalabani. Na kuanzia sasa hatua zao zinaongozwa na wewe Bwana. Kuanzia sasa hatua zao zinaongozwa na wewe. Hatua zao zinaongozwa na wewe. Hatua zao zinaongozwa na wewe. Katika jina la Yesu. Hawataendeshwa tena na hisia zao, hawataendeshwa tena na ulimwengu unavyosema, lakini Bwana ndo utaongoza hatua zao. Bwana, you will guide their steps. Utaongoza hatua zao kwa jina la Yesu Kristo. Utawapeleka mahali sahihi ambapo wanatakiwa waende. Utawakutanisha na watu sahihi ambao wanatakiwa wakutane. Utawapeleka kwenye mazingira sahihi Bwana, ambao yatawapa fursa ya kuona vitu vingi vyenye faida kwenye maisha yao. Ninawaombea Bwana usiwaache yatima. Ninawaombea Bwana usiwaache wapweke, maana wakati mwingine wamekutana na mazingira ambayo yanawafanya wajione wamebaki peke yao. Wanatazama kushoto kulia, hawaoni hata mtu ambaye anaweza akawasaidia Bwana. Lakini upo, unasema upo pembeni yao, na unasema ukiwa pembeni yao ni nani aliye juu yao? Ukiwa pamoja nasi nani aliye juu yetu? Bwana, unanyosha mkono sasa na kumkamata na kumwokoa yeyote ambaye anahisi anazama kwenye dimbwi la mateso, anahisi anazama kwenye dimbwi la shida, anahisi anazama kwenye dimbwi la magumu. Bwana, unanyosha mkono wako kama ambavyo ulimsaidia Petro na kumuondoa katika kuzama kwenye maji, ndivyo ambavyo unamsaidia mama huyu ambaye anadhani wazi kabisa kwamba ndoa yake inazama. Unanyosha mkono wako na kumkomboa sasa, ambaye anadhani watoto wake sasa wanazama kutokana na hali zao, wamebadilika kitabia. Kwa jina la Yesu, mkono wako sio mfupi, unatuambia Bwana. Unayedhani ya kwamba huyu biashara yake inazama, anadhani biashara yake inazama sasa kutokana na hali ya madeni, mambo kubadilika, lakini unanyosha mkono wako na kuikomboa Bwana biashara yake. Unanyosha mkono wako na kukomboa Bwana kazi yake. Unanyosha mkono wako na kuyakomboa maisha yake. Nami ninamuombea akapate heri hii kwenye maisha yake. Ninamuombea nuru mpya ikaangaze kwenye maisha yake, maana Bwana, kwa ushuhuda ambao unakwenda kuutengeneza kwenye maisha yake, anakwenda kuwa balozi kwako, anakwenda kuwa balozi wa kutangaza habari njema. Maana huenda kuna watu walimkatia tamaa wakasema, tuone sasa utafika wapi, tuone sasa utafika wapi. Na wakati mwingine wamekuwa akidhihaki hata jina lako Yesu katikati ya maisha yake, ya kwamba anajifanya anasali, ya kwamba anajifanya anaenda kanisani, ya kwamba anajifanya anafunga, ya kwamba anajifanya anatoa sadaka, lakini mbona mambo yake hayabadiliki? Mbona kuna vitu haviendelei mbele? Tumemkamata sasa tuone atafanya nini, tumemkamata sasa tuone ataenda wapi. Lakini Bwana, kwa majira ambayo unakwenda kutokea sasa, Bwana, kwa majira unaokwenda kutokea ni katika kipindi ambacho watesi wake wameinuka, ni katika kipindi ambacho maadui wamesimama kwa ajili ya kusambaratisha ndoa yake, kwa ajili ya kusambaratisha watoto wake, kwa ajili ya kusambaratisha mahusiano yake, kwa ajili ya kusambaratisha kazi na biashara na hata uchumi. Wamekuwa wakimtupia hata magonjwa, lakini Lakini Bwana unajitokeza katikati yao. Walikuja kwa njia moja, lakini wanakwenda kutawanyika kwa njia saba. Maana silaha walizozitengeneza kwa ajili ya kuangamiza ndoa yake, silaha walizozitengeneza na kuziandaa kwa ajili ya kuangamiza kazi, kuangamiza biashara, kuangamiza afya yake, kuangamiza watoto, kuangamiza nyumba yake na hata uchumi wake, silaha zote ambazo amezitengeneza, hakuna silaha hata moja itakayofanikiwa. Hakuna hata silaha moja itakayofanikiwa. Na mabaya walioyapanga kwa ajili ya nyumba hii, walioyapanga kwa ajili ya mama na kwa ajili ya baba huyu, yanawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Kama walipanga misiba, misiba inawapata wao. Kama walipanga magonjwa, magonjwa yanawapata wao. Kama walipanga umasikini, umasikini unawapata wao. Walikuwa wanatengeneza kwenye vikao juu ya huyu mtu kufukuzwa kazi, lakini kazi watafukuzwa wao. Maana Bwana kwa macho yao watashangaa mwanao anainuliwa level to level, level to level, anapelekwa viwango vikubwa mbele ya macho yao, kwa sababu yeyote anayekutumaini wewe hautamwacha. Yeyote anayekutegemea wewe hautamwacha. Anasema jina la Yesu ni ngome imara, na wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Ndoa hii iko salama kwa jina la Yesu. Kazi yake iko salama kwa jina la Yesu. Biashara yake iko salama kwa jina la Yesu. Mahusiano yake yako salama kwa jina la Yesu. Ninaomba sasa, kwa sababu Yesu, mtu huyu amekutegemea, amekuamini, na hata pamoja na yote anayokutana nayo, lakini ameendelea kutunza imani akiamini the day will come, ipo siku inakuja ambayo nawe Bwana utaonekana kwenye maisha yake. Ninamkabidhi mbele zako, shughulika na maisha yake. Shughulika na maisha yake, shughulika na maisha yake, shughulika na maisha yake sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu uliye hai. Amen.
Usinipite Mwokozi.
Mungu akubariki kwa kushiriki haya maombi. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia haya maombi. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, na Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Bado tuko madhabahuni na hatuondoki madhabahuni. Bado tunaendelea kusogeza mahitaji yetu mbele za kiti cha enzi. Bado tunaendelea kusogeza maombi yetu mbele ya kiti cha enzi mpaka tuendelee kuona shuhuda zinazidi kumiminika. Hata wewe umetendewa. Natamani nione Mungu akitenda na kwenye maisha yako, na ndio maana bado niko madhabahuni. Natamani nione Mungu akitenda na kwenye mambo yako, na ndio maana bado niko madhabahuni. Hakikisha unaendelea kutunza na kuilinda imani yako. Usikate tamaa. Kwa wakati usiodhani, kwa wakati usiodhani, uko mlango ambao ulidhani umefungwa, lakini mlango huo huo ndo utatumika kukuletea baraka. Mlango huo huo utatumika kukuletea mume. Mlango huo huo utatumika kukuletea mke. Mlango huo huo utatumika kukulipia madeni. Mlango huo huo utatumika kukuletea uponyaji. Mlango huo huo utatumika same door, same door ambao ulidhani umefungwa na hakuna msaada mwingine wowote, lakini ndo mlango ambao unakwenda kufunguka na kuachilia mema yote ambayo Mungu aliahidi kwenye maisha yako. Nikutakia wakati mwema, endelea kubaki madhabahuni. Hapa hapa tunaendelea kumuita Yesu atende na kwenye maisha yako. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Kiti chako cha